Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Baada ya mchezo wa kimataifa wa hatua ya awali kati ya Simba dhidi ya UD Songo uliopigwa Jumapili uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, tulimshuhudia the Bull Striker Meddie Kagere akiweza kulala chini na kukosa nguvu kabisa baada ya mchezo huo kumalizika, na ndipo kocha wake Patrick Aussems alienda kumnyanyua na kumpa moyo, ndipo Meddie Kagere akaweza kuinuka na kuendelea kutoka katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa Kagere ndiye top striker wa klabu ya soka ya Simba tangu msimu uliopita, akiweza kufanikiwa kufunga jumla ya mabao 33 katika mashindano yote. Na katika mashindano ambayo Simba imetolewa juzi, Kagere ndo alikuwa top scorer wa Simba pia, akiweza kufunga jumla ya mabao 6. Utakumbuka mechi ya kwanza Kagere alifunga uwanja wa Taifa dhidi ya Mbabane Swallows, kisha aliweza kufunga bao lingine kule Eswatini dhidi ya Mbabane Swallows kwenye mchezo wa marudiano. Kisha akaja akafunga dhidi ya Nkana Red Devils, akaja akafunga pia bao dhidi ya JS Saoura akiweza kufunga mabao mawili. Kisha akaja akafunga dhidi ya Al Ahly na kuhitimisha jumla ya mabao 6 ambayo aliyafunga katika Champions League msimu ulioisha. Na katika Champions League msimu ulioisha top scorer alikuwa na mabao 8 tu. Kwa hiyo ilimuhitaji Meddie Kagere mabao mawili ili kuweza kuwa top scorer wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliopita. Lakini pamoja na hayo, Kagere huyo huyo aliweza kuwa top scorer kwenye ligi ya soka hapa nchini Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara, baada ya kunyakua ufungaji bora akiwa na jumla ya mabao 23. Kwa hiyo ukitizama, huyu ni striker ambaye amekuwa katika fomu ya hali ya juu kuelekea misimu hii miwili ambayo anaitumikia Simba, lakini pengine target yake ilikuwa ni kwenda kunyakua kiatu cha dhahabu katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika, na mastriker wengi wamekuwa na tabia ya kufunga kwenye hizi mechi za awali ambazo zinaonekana kuwa ni nyepesi, ndio unakuta mastriker wengi wana uwezo wa kupiga hat-trick ama kufunga goli 2 ama 3 ili kuweza kujiwekea akiba nzuri wanakoelekea hatua ya makundi kule. Hata akipata goli moja ama mawili anaweza kuaccumulate ile idadi ya mabao ambayo yanaweza mwishoni kumpatia ufungaji bora ama kiatu kile cha dhahabu. Ikumbukwe Tanzania, ligi ya Tanzania hapa kutoa mfungaji bora kwenye CAF Champions League mara ya mwisho ilikuwa ni Dar es Salaam Young Africans, ambapo Mrisho Ngassa aliibuka kinara baada ya kufunga mabao 9 kwenye CAF Champions League, japo Yanga iliishia hatua ya awali. Lakini Mrisho Ngassa alipata mabao 4 kwenye mechi ya awali dhidi ya klabu moja kutoka nchini Sudan akifunga mabao 4, na kule kwao waliweza kufunga mabao 3. Kwa hiyo kwenye mechi mbili za awali Mrisho Ngassa aliweza kuaccumulate jumla ya mabao 7, na kwenye mechi iliyofuata ambayo Yanga ndio ilisukumizwa nje kwenye michuano hiyo, Mrisho Ngassa alifanikiwa kufunga mabao 2. Unaweza kuona mechi 4 tu zimeweza kumpa Ngassa ufungaji bora katika Champions League mwaka 2010 ama na 11 kama niko sawa. Kwa hivyo target kubwa ya Meddie Kagere ni baada ya msimu ulioisha kufikia mabao 6, na ilikuwa bado mabao mawili tu aweze kuchukua kiatu bora cha dhahabu katika ligi ya mabingwa Afrika. Ilikuwa inaendelea msimu huu kuhakikisha kwamba anapata huduma nzuri na kuweza kufunga mabao mengi zaidi ili hatimaye Meddie Kagere achukue kiatu hicho ambacho kingeweka historia kwenye maisha yake ya soka, kwani msimu uliopita achia mbali na Simba kunyanyua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini yeye alinyanyua pia ufungaji bora wa msimu. Pamoja na hayo, alifanikiwa pia kuchukua tuzo ya mshambuliaji bora ndani ya kikosi cha Simba kwenye zile Mo Awards ambazo zinafanyika kila baada ya msimu. Meddie Kagere alifanikiwa kushinda tuzo hiyo ya mshambuliaji bora wa msimu ndani ya Simba. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa disappointment kubwa sana kwa Simba kuondolewa kwenye michuano hii. Achia mbali ile disappointment ya timu, lakini pia wachezaji kama individual. Kumbuke kuwa Mtu kama Clatous Chama msimu uliopita alikuwa na rekodi nzuri sana kwenye michuano hii akiweza kufunga mabao na kuassist. Alikuwa ni moja ya viungo ambao ni bora kabisa kwenye michuano ya CAF Champions League msimu uliopita. Walikuwa ni ndoto yao ama ni tumaini lao kuweza kuendeleza kile sehemu walipoishia msimu uliopita na kuhakikisha kuwa msimu huu wanavuka zaidi ya pale. Kama utakumbuka pia Haji Manara kuelekea ile wiki ya Simba Day aliweza kutaja malengo ya club ni kuweza angalau kufika nusu fainali. Utaona msimu uliopita Simba iliishia robo fainali. Kwa hiyo msimu huu walihitaji kupiga hatua moja mbele ili waweze kufika angalau nusu fainali, na hapo Simba ingeweza kupanga mipango mingine ya kwa ajili ya misimu inayokuja na kuhakikisha inacheza fainali na baadaye kunyakua ubingwa wa Africa Champions League. Lakini kama alivyoposti Manara kwamba hakuna maombi yanayozidi kudra, yani ilikuwa ni kudra ya Mwenyezi Mungu Simba kuweza kupoteza mchezo huo ambao ilipoteza juzi kwenye uwanja wa Taifa pa jijini Dar es Salaam. Na watu wengi wamekuwa wakitoa comments mbalimbali, lakini wengine wakisema benchi la ufundi livunjwe. Kuna baadhi vyombo vya habari walikuwa wakichambua ili swala, wanasema benchi la ufundi livunjwe, limefeli. Lakini moja kati ya timu ambazo zinatakiwa kuwa strong sasa hivi ni Simba. Ukisema maamuzi magumu yachukuliwe kwa sasa, ina maana timu itapata hasara. Wale watu wana mikataba. Patrick Aussems ana mkataba mzito sana Simba kutokana na baadhi ya mipango ambayo wamejiwekea kama club. Kusema kuvunja mkataba ni hasara kubwa, lakini pia unaiharibia timu direction kuelekea mwanzo wa msimu, na msimu unaanza huu hapa. Kwa hiyo timu kupoteza ni jambo la kawaida, na ukizingatia Simba haijapoteza mchezo, ilitoka tu sare ya magoli. Kwa hiyo goli la ugenini ndio lililofanya Simba iweze kutoka nje kwenye michuano hii. Kwa hivyo na mambo mengine haya kusema kwamba sijui benchi livunjwe ama itakuwa si kutatua tatizo, bali itakuwa ni kuongeza tatizo na kuingia gharama ambazo si za msingi. Kama kocha huyo huyo ambaye aliweza kuifikisha timu robo fainali, leo kocha huyo anaonekana mbaya kwa kuruhusu tu goli moja la ugenini. Hapana, mimi nadhani Simba inayo nafasi ya kujipanga na kikosi kikiundwa vizuri, wanaweza wakatoa matokeo ambayo yanatia matumaini kwa wanasimba, na kimsingi ni kujipanga ili msimu ujao watu waje wamekamilika, kwa sababu hata zile emotions za wachezaji zilizotokea ni kwa sababu ya msimu uliopita, na ukizingatia msimu uliopita watu wengi walikuwa wanajua Simba mechi ya nyumbani hawezi kupoteza, lakini dhana hiyo ilikuja baada ya mechi 2, 3, 4 zilizochezwa uwanja wa Taifa, ndo Simba ikaonekana haiwezi kupoteza uwanja wa nyumbani. Lakini msimu huu mechi ya kwanza bahati mbaya imeweza kuruhusu goli ambalo limeitupa nje kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku ifike watu waelewe kwamba target ya Simba ni kuweza kufanya vizuri, lakini inapotokea bahati mbaya, huu ndo mpira, mpira unadunda. Tunaona vilabu vikubwa barani Ulaya wametafuta hatua ya kushiriki hata Champions League wanashindwa, lakini bado wanaendelea kustick kwenye plan na kuhakikisha mambo yanaenda vizuri ili at least waweze kufanya biashara na klabu iweze kusonga mbele. Pengine tutaendelea kujuzana kila litakalojiri, lakini kesho Simba itakuwa na mchezo dhidi ya JKT Tanzania katika ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hii nafasi nyingine kwa Simba kuanza kutetea ubingwa wao katika mchezo huo. Pamoja na hayo pia Meddie Kagere ana kazi ya kutetea kiatu chake cha ufungaji bora wa msimu uliopita ambapo aliibuka na jumla ya mabao 23. Haina noma, mimi nakuacha na vijana hawa, watizama watoto walivyo na skills na ujuzi katika kucheza. Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Mucha gracias.